Kwa hiyo niombe kushangilia tuache, furaha tuache, kwa sababu huu ni msiba. Ninaomba nizungumze maneno haya kama mwenyekiti na niwaambie, niliwaambia jana Ukonga, nilifanya mkutano mwingine, nikawaambia kinachoniudhi Mbowe, inaonekana sisi wa Tanzania tumezoea matatizo kiasi kwamba mikutano ya kampeni, mikutano ya siasa ni mahali pa kutema nyongo zetu, wala sio mahali pa kucheka. Taifa hili leo lina misiba mingi, na misiba sio lazima ufiwe. Hata maisha yako binafsi yanaweza yakawa msiba. Ninazungumza kwenye mkutano huu nikitambua hofu iliyolikumba taifa hili, ubaridi. Kila Mtanzania leo ana hofu, kila Mtanzania hajiamini. Tunaishi kwenye nchi yenye utawala ambao umepoteza bashasha, utawala uliopoteza furaha ya Watanzania. Kila mtu ni mwoga. Uongo? Taifa limejaa hofu. Tunamuuliza Watanzania, mnamwogopa nani? Kwamba leo kila aliyeko CCM basi ni Mungu. Askari wale pale, na ninyi askari tulieni. Nimesema niachieni jamani, usongo nimalize. Wale askari pale tulieni, wala mimi sina ugomvi na askari, ila askari nao wamejazwa hofu. Tulipogombania uhuru wa nchi, Mwalimu na wazee wengine walipogombania uhuru wa nchi, hatujawahi kusoma mahali popote kwamba Mwalimu alipigania uhuru ili tununue ndege. Sijawahi kusoma kokote kwamba Mwalimu aligombania uhuru na wazee wenzake ili tujenge reli. Walikuta reli ya mkoloni ilijengwa na Mjerumani. Walikuta shirika la ndege linaitwa BOAC, British Overseas Airways Corporation. Lakini dhana ya kutafuta uhuru wa nchi ni nini? Dhana ya kutafuta uhuru wa nchi ni kuirudisha haki mbele ya wananchi, ndio jambo la msingi. Tulishinda Zanzibar na tulishinda bara, lakini kwa sababu tume ya uchaguzi iliyopo leo ni tume yao, wakachakachua matokeo na wanajua hilo, lakini hayo tuyaache. Tukasema tumezima koleo, hautakuwa mwisho wa unzi, tutakutana 2020. Mimi kaeni hapa tu, mtaona mapolisi wanakuja hapa tu. Kumbukeni Uganda majuzi, Uganda, tulia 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 huko, amejitokeza mbunge anaitwa Bobi Wine, amepigwa na polisi kwa maelekezo ya serikali. Nchi imewaka moto, Kampala imewaka moto, Mbarara imewaka moto, Jinja imewaka moto, Entebbe imewaka moto, Arua imewaka moto. Wakamtoa ndani Bobi Wine. Walikuwa wamemshtaki kwa mashtaka ya kijeshi, wakamfutia mashtaka. Angalia wanaendelea kuja, utafikiri tuna vita hapa. Peoples! People! Tulia Ukonga, tulia Mayonge. Ukonga tulia.
Kama leo serikali ingependa kujipima, iruhusu tuandamane, iruhusu mikutano ya hadhara, ndio watajua kipimo cha maumivu ya Watanzania. Mimi leo sitaki kuongea habari ya Waitara. Yaani Waitara ni kitu kidogo mno. Tuna mambo ya msingi ya kujadili kuhusu maisha yetu. Uchaguzi is about our life. Uchaguzi ni maisha yako, maisha ya mtoto wako. Na ndugu zangu wana Ukonga, tunapokuja kwenye mikutano ya siasa tusifanye ni mahali pa ngonjera. Hapa ni mahali pa kuonyesha hasira yetu. Hapa ni mahali pa kuonyesha uchungu wetu. Hapa ni mahali pa kujenga hisia zetu. Na wala siwezi kuja hapa kama nakuja kwenye kitchen party. Na kuja hapa kujenga hisia, na kuja hapa kuweka uchochezi, kufungua akili yako. Mjue kwamba silaha ya kujikomboa iko kwenye kichwa na mikono yako. Askari nawaambia haki ya Mungu, mtatuonea kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili, lakini haki ya mtu haijawahi kupotezwa na bunduki. Hii ngoma tutashinda. Kuna siku mitutu hii haitatoa risasi, itatoa moshi. Kuna siku mtaua mtakanyaga, mtaua mtakanyaga, hamtamaliza milioni 54. Tunachosema ni lazima nchi hii tufike mahali wanaume tuwe wanaume, wanawake tuwe wanawake, tujiamue kwamba ni mbwai kama ni mbwai na iwe nini. Namleta kwenu Asia Msangi. Ushindi wa kesho ni wa dhahiri. Polisi tena kidogo nisahau, nimalizie nimpe Asia. Mkakati wa wizi wa kura uliopangwa na utangaza, na polisi msikie. Kwanza, mawakala wa Chadema kwenye vituo vyote vya kupiga kura wamepewa neno la bandia la kimawasiliano kati ya CCM, polisi na msimamizi wa uchaguzi, wanaitwa kenge. Kwa hiyo ukisikia kenge wamekuwa wakali, akimwambia mwenzake kenge wamekuwa wakali, jua kwamba wakala amekuwa mkali. Pili, wasimamizi wa uchaguzi wamemaliza mafunzo jana usiku, wamepewa maelekezo wakati wa kuhesabu kura, mkiona kura za Chadema zinakuwa nyingi, simamisheni zoezi la kuhesabu kura, toeni signal ya kenge kwa polisi, polisi ingia vituoni, vuruga matokeo. Mkakati uliopangwa kama ilivyokuwa Siha, kama ilivyokuwa Kinondoni.